Karibu uangalie video inayoelekeza namna ya kuomba zabuni za umma kwa ushirikiano na wazabuni wengine, yani Joint Venture Consortium, kwenye mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao NeST. Ushirika wa pamoja wa wazabuni, yani Joint Venture Consortium, ni muungano wa wazabuni kwa madhumuni ya kuunganisha utaalamu, vifaa vya kazi, uwezo wa kifedha, uzoefu wa kazi na ujuzi katika kuomba zabuni na kutekeleza mikataba ya zabuni. Kanuni za ununuzi wa umma zinaruhusu mzabuni kuomba zabuni kwa kujitegemea au kwa kuungana. Joint venture ni ushirika unaoundwa na wazabuni zaidi ya mmoja waliojisajili kwenye mfumo wa NeST, kila mmoja akiwa na wasifu wa kampuni yake, yani company profile, na taarifa za sifa za kampuni, qualification information. Wazabuni wanaotaka kuungana kuomba zabuni kama joint venture consortium wanahitaji kuandaa taarifa zifuatazo kabla ya kuanza kuomba kushirikiana kuomba zabuni kwenye mfumo wa NeST. Kukubaliana na kuandaa barua ya nia ya kuungana, letter of intent to joint venture, kwa ajili ya kuomba zabuni na kuchagua kiongozi wa ushirika, lead partner of joint venture. Ili kuanza kuomba kushirikiana kuomba zabuni kwenye mfumo, kiongozi wa ushirika ataingia kwenye mfumo kwa kutumia taarifa zake za utambulisho. Dashibodi ya mzabuni itafunguka. Bofya Joint Venture Consortium. Sehemu ya My Joint Venture Consortium utaweza kuanzisha ombi la kuungana kuomba zabuni. Sehemu ya Pending Joint Venture utaona maombi ya kuungana yanayosubiri kushughulikiwa. Sehemu ya Ongoing Joint Venture utaona maombi ya kuungana yanayoendelea, na sehemu ya Rejected Joint Venture utaona maombi ya kuungana uliyoyakataa. Bofya My Joint Venture Consortium kisha bofya Create. Ukurasa wa kuanzisha ushirika utafunguka. Jaza jina la ushirika unaouanzisha, yani name of Joint Venture Consortium, lenye jina la kampuni kiongozi likiungana na jina la kampuni mshirika. Kisha chagua zabuni unayotaka kuundia ushirika na uchague wazabuni unaotaka kuungana nao. Ambatisha nyaraka ya kukubaliana kuungana, kisha bofya Save kuhifadhi. Bofya Yes kukubali. Unaweza kuona taarifa za ombi la kuungana ulilolianzisha, ikiwemo wazabuni uliowatumia ombi la kuungana na hali ya ombi husika, yani accept status, kwa kubofya ikoni ya jicho pembeni ya ombi husika. Ili kufuta ombi la kuanzisha ushirika, bofya ikoni ya kipipa. Wazabuni uliowachagua kuungana nao watatumia ujumbe kwenye anwani ya barua pepe zao kuhusu mwaliko wa kuanzisha ushirika. Ili kukubali au kukataa mwaliko wa kuungana kuomba zabuni, ingia kwenye mfumo kwa kutumia taarifa zako za utambulisho. Bofya Joint Venture Consortium, kisha bofya Pending Joint Venture. Utaona maombi ya kuungana yanayosubiri kushughulikiwa. Bofya Respond kwenye ombi husika ili kukubali au kukataa mwaliko wa ushirika. Bofya Joint Venture Consortium Attachment kuona nyaraka ya kukubaliana kuungana iliyowasilishwa. Ili kukataa mwaliko wa ushirika, bofya Reject Request. Kukubali mwaliko wa ushirika, bofya Accept Request. Kisha bofya Yes kukubali. Utafunguka ukurasa unaoonyesha taarifa za sifa, yaani qualification information za kampuni yako. Chagua taarifa zote za sifa unazotaka kushirikiana na mshirika mwenza. Kwenye kila taarifa, bofya kiboksi pembeni ya taarifa unazotaka kushirikiana, kisha bofya Next kuendelea. Bofya Share Information kushirikiana taarifa. Bofya Yes kukubali. Fuata utaratibu huo huo kushirikiana taarifa zote. Baada ya wazabuni wote kushirikiana taarifa za sifa za makampuni yao, kiongozi wa ushirika ataweza kuona hali ya ombi la ushirika ya wazabuni wote kwa kuingia sehemu ya Joint Venture Consortium, kisha bofya My Joint Venture Consortium. Bofya ikoni ya jicho pembeni ya ombi la ushirika linalohusika. Taarifa zote za ushirika zitafunguka. Kwa kila mzabuni uliyemtumia ombi la ushirika, utaona hali ya ombi ikionyesha rejected kwa mzabuni aliyekataa au accepted kwa mzabuni aliyekubali. Pia utaona taarifa za sifa, yani qualification information, ambazo wazabuni waliokubali kuungana kuomba zabuni wameshirikiana.
Hadi kufikia hapo, ushirika umeanzishwa kikamilifu. Kiongozi wa ushirika anaweza kuendelea na hatua ya kuomba zabuni husika huku akiziona sifa zote za ushirika katika kuomba zabuni. Kwa msaada na ushauri, wasiliana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa simu nambari 0736494948 au kwa barua pepe support@nest.go.tz.